Hali gani mtazamaji wa TVE, na karibu katika taarifa ya habari. Tukujuze yale yaliyojiri tukuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Godwin Mawanja ndio kusomea habari za kitaifa na kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE habari.
Mgombea nafasi ya urais CCM Dr. Samia awaahidi wakazi wa Kigoma kutekeleza miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa kivuko MV Ilagala. Mgombea nafasi ya urais ACT Wazalendo Luhaga Mpina kuanza kampeni za kunadi chama chake hivi karibuni. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan amewaahidi wakazi wa wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma ya kwamba endapo wataungana na Watanzania wengine kumpatia ridhaa ya kuongoza nchi, kipaumbele chake kitakuwa ni pamoja na kushughulikia haraka za changamoto ya kivuko cha MV Ilagala kinachounganisha kata sita kwenye mto Malagarasi kutokana na kivuko hicho kutokidhi mahitaji kwa wananchi wake. Taarifa iliyoandaliwa na Josephine Kaponya inasoma studio na Rachel Chacha.
Dr. Samia ametoa ahadi hiyo leo Septemba 13, 2025 wilayani Uvinza baada ya kuanza kampeni katika mkoa wa Kigoma za kuomba kura kwa wananchi kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Aidha, Dr. Samia ameahidi kukamilisha ujenzi wa jengo la mama na mtoto katika hospitali ya wilaya na kujenga kituo cha afya Kazuramimba ili kukidhi mahitaji ya wananchi kutokana na ongezeko la watu.
La kwanza ni lile la ujenzi wa hospitali ya wilaya, lakini vile vile tumeongeza vituo vya afya ndani ya wilaya hii na tumejenga zahanati nyingi kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Pamoja na hayo, tumeongeza upatikanaji wa dawa kwa 11% na sasa upatikanaji wa dawa ndani ya wilaya hii ni 91%. Tumefikia pahali pazuri sana. Nadhani kwa sasa hamuendi na kuambiwa dawa kanunue, hapana. Dawa zote zinapatikana hospitali. Mkakati wetu tunapokwenda mbele na mkitupa ridhaa ni kuanza kwa majaribio utekelezaji wa mpango wa bima ya afya kwa wote, na tuone unavyoendelea. Tukiweza vizuri, basi mpango huu utafanyika kwa nchi nzima.
Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda, ambaye ni mratibu wa kampeni kanda ya Magharibi, amewataka Watanzania kupiga kura na kulinda amani ya nchi.
Mengi yamesemwa. Wale mtakao tiki tarehe 29 Oktoba, naomba mikono juu nione kwanza. Kuna wengine wa kunyosha wachawi hao. Ngoja nikienda Rukwa. CCM oye! Mimi naomba niseme kwa kifupi sana. Kwanza tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutujalia hadi leo nchi yetu ina amani na utulivu. Jamani, tunaopata bahati kwenda kwenye vinchi vingine huko acheni kabisa. Sisi tuna bahati kubwa, lakini ni bahati ambayo imejengwa, haikudondoka tu. Imejengwa kupitia viongozi wetu. Na Mheshimiwa Dr. Samia tangu ameingia, mahubiri yake sehemu kubwa ni amani na utulivu.
Kwa upande wake, mgombea ubunge viti maalum mkoa wa Kigoma Zainab Katambi amesema katika kipindi cha miaka 4 Dr. Samia ametekeleza miradi mingi ya maendeleo na kuahidi kuwa yeye na wananchi wa mkoa huo watampatia kura zao za ndio.
Mara ya kwanza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kujenga vituo na majengo ya kutolea huduma za dharura katika vituo vyetu vya kutolea afya msingi, ambapo zamani huduma za dharura zilikuwa zinapatikana kuanzia ngazi ya mkoa, lakini wote tunajua huduma za dharura, yani majengo ya kutolea huduma za dharura EMD, ni majengo ambayo yanatoa huduma za muhimu ambazo zinaokoa uhai wa mwanadamu. Mwanadamu anapopata uhitaji wa kuchukuliwa hatua za kidharura katika afya, anakuwa na muda, tuseme mathalan ndani ya nusu saa awe alishashughulikiwa.
Amani na utulivu ni jambo muhimu sana katika nchi yetu hii. Na hata ukiangalia nchi zinazotuzunguka, imebakia ni nchi yetu ya Tanzania peke yake ndiyo ambayo imo ndani ya kisiwa cha amani, na watu wetu wanaishi vizuri kwa amani na utulivu. Tena wanaishi kidugu, Hata Waislamu na Wakristo wote wanaishi ni ndugu, na unakuta familia zingine zimechanganya. Kwa hiyo amani ni jambo kubwa sana, na hata wale ambao kwa kweli wao wanaona ni bora amani na utulivu vivurugike, tunawalaani kwa kweli.
Leo tunaona kutoka Dar es Salaam mpaka mkoa wa Kigoma barabara zinapendeza. Jambo lingine, ukiangalia Wizara ya Afya tunatibiwa bila vikwazo, dawa, madaktari wote wanahudumia wananchi bila vikwazo. Inafikia hatua mpaka tunaona raha sasa, inakuwa haina sababu ya kelele, kwa maana kila kitu Mama Samia Suluhu anakiongoza kama jinsi kilivyo.
Kuhusu sekta ya uvuvi, Dr. Samia amesema serikali imetoa shilingi milioni 442 kwa ajili ya mikopo yenye riba nafuu kwa wavuvi wadogo wadogo. Dr. Samia amewaomba wananchi wa mkoa huo kumpa ridhaa ya kuendelea kuongoza taifa ili kutimiza miradi hiyo na ili kuendeleza maendeleo yaliyopatikana.
Asante sana Rachel Chacha kwa taarifa hiyo. Mgombea nafasi ya urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina amesema licha ya kuchelewa kuanza kampeni kwa siku 15 atatumia siku 45 zilizosalia kuzindua ilani ya chama na kufanya kampeni kwa majimbo yote zaidi ya 272. Tuungane na Goodluck Msola kwa taarifa zaidi.
Mpina ameyasema hayo jijini Dar es Salaam baada ya kurejea katika kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya urais wa Tanzania, ambapo akizungumza na waandishi wa habari amesisitiza atatumia siku hizo 45 kufanya kampeni na kunadi ilani ya ACT nchi nzima ili kuomba ridhaa kwa Watanzania ya kuwa rais.
Nataka niwahakikishie kwamba Watanzania kwamba sasa magepu mliokuwa mnayaona na hata huko kwenye kampeni huko mlikuwa mnaona wanavyozungumza, wanasema haya, wanasema lile, wanasema lile, maneno mengi. Sasa kwa sababu sasa hivi tunaenda, na mimi kama nilivyosema kwamba nitatoa ile hotuba yangu niliyoiahidi, na nataka tena nirejee hapa, ile hotuba yangu ya masaa 6. Watanzania wengi pengine hawafahamu nchi yetu ilikofikia. Nitapata fursa hiyo, nitawaeleza kwa makini na namna vijana hawa wa ACT Wazalendo walivyojipanga kulitoa taifa lilipo sasa na kulipeleka mahala panapostahili na kulipeleka kuifikia Tanzania mpya.
Kwa upande wake, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Bi Dorothy Semu pamoja na mgombea mwenza wa nafasi ya urais kwa tiketi ya ACT Wazalendo Fatma Shaweji wamesema chama hicho kimepitia kipindi kigumu ndani ya wiki mbili, ambapo majina wagombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya chama cha ACT wakiwa wameenguliwa, huku akisisitiza kufanya kampeni ambazo zitanadi mambo ambayo yanawagusa wananchi.
Tunashukuru kwa ushindi tulioupata. Chama cha ACT Wazalendo kimeendelea kuwa darasa la kudai na kupigania demokrasia Tanzania. Tulisema tunashiriki tukipambana na tunapambana tukishiriki. Zimekuwa ni wiki mbili ngumu, wiki mbili za ujasiri, wiki mbili za kujitoa, lakini wiki mbili za kujiamini kwamba mabadiliko ya taifa letu yataletwa na sisi wenyewe, kwamba chama cha ACT Wazalendo kimekuwa ni chama tumaini, chama tegemeo, na kitakwenda kudhihirisha hivyo kwenye uchaguzi huu itakapofika Oktoba 29.
Kampeni pamoja na timu zetu za majimbo zote tumekuwa tayari mapema sana, tuko tayari hivi sasa na tutaendelea kuwa tayari kuhakikisha kwamba tunachanja mbuga kwa siku hizi ambazo wameamua kutupa na kuhakikisha tunaleta ushindi na kumweka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kwenye chama cha ACT Wazalendo.
Katika hatua nyingine, chama cha ACT Wazalendo kimetoa ufafanuzi juu ya tukio la mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya chama hicho Luhaga Mpina kukataa gari alilopewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya wagombea wa nafasi ya urais.
Hapa kwa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tumeikataa kwa urais wa Zanzibar. Level playing field tunayoipigania wa Tanzania Ni mabadiliko ya katiba, ni mabadiliko ya sera na sheria za uchaguzi, ili tunapokwenda kwenye uchaguzi tuwe tuna level playing field ya kweli kweli na sio gari. Na tumeona wengine kule Zanzibar wamepewa gari tu, wamehemkwa mpaka wanaunga mkono wagombea wenzao, wanasema kwamba wapewe. Sasa siku wakipewa nyumba sio itakuwaje?
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Katika hatua muhimu ya kupunguza upofu, hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya MZRH na shirika Helen Keller International leo wamewasili mkoani Songwe kwa ajili ya kutoa huduma mkoba ya matibabu ya ugonjwa wa mtoto wa jicho, yani contract management, kwa wananchi takriban 700 wa Songwe katika hospitali ya wilaya ya Mbozi. Tuungane na Recho Chacha kwa taarifa zaidi.
Akiongea na waandishi wa habari wilayani Mbozi, Dr. Geoffrey Josephat, mratibu wa huduma za macho mkoa wa Songwe, ameeleza kuwa kambi hiyo ya siku 6 imelenga kukabiliana na magonjwa ya mtoto wa jicho, vilevile kusogeza huduma hizo adimu katika maeneo ya karibu na wanapoishi vijijini, ambapo imekuwa ngumu kupatikana na gharama kwa wananchi kuzifuata katika hospitali kubwa. Dr. Geoffrey amesema kuwa vipo visababishi vya ugonjwa wa mtoto wa jicho, baadhi ikihusishwa na umri mrefu, wakati wengine wakihusishwa na mtindo wa maisha au watu wenye kisukari wana uwezo mkubwa wa kupata mtoto wa jicho mapema maishani. Pia matumizi ya muda mrefu ya dawa za steroid pia inaweza kuongeza hatari.
Katika kambi hii, halmashauri yetu ya Mbozi, tunategemea kati yao wananchi zaidi ya 800 wataweza kufanyiwa matibabu hayo. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuweka mazingira rafiki na kuwezesha kupatikana kwa wafadhili mbalimbali ambao wamekuwa wakisapoti katika afua zetu mbalimbali. Kama mkoa wa Songwe, sisi tunajivunia na tunaona kwamba kambi hii itawafikia na wananchi wengi zaidi na watu wengi watapata manufaa.
Kwa upande wake, Dr. Barnabas Mashangila, daktari bingwa wa macho kutoka hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, ameeleza kuwa huduma hiyo ya matibabu ya upasuaji ya mtoto wa jicho inawezesha kurudisha nuru kwa mtu ambaye alikuwa haoni na kuweza kuona dunia tena.
Upasuaji huu unachukua kwa wastani wa dakika 10 mpaka 15, ambapo mgonjwa anapewa sindano ya dawa ya ganzi, na upasuaji huu unafanyika bila mgonjwa kusikia maumivu yoyote. Kwa ndani ya hizo dakika 10 mpaka 15 mgonjwa akifanyiwa, baada ya kufanyiwa anafunikwa jicho na kesho yake tunafungua, na tunatarajia baada ya siku hiyo kesho yake ukifungua uwezo wa kuona unakuwa umerudi vizuri na mgonjwa anaweza akaona vizuri na kuiona dunia kama imekuwa kitu kipya.
Naye meneja mradi wa shirika la kimataifa la Helen Keller, Athumani Tawakali, amesema wanaendelea kushirikiana na serikali katika kutoa huduma za upasuaji mtoto wa jicho kwa wananchi wa wilaya ya Songwe. Pia ameshukuru uongozi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya na mkoa wa Songwe kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakiupata.
Shirika la reli nchini TRC limesaini makubaliano ya ushirikiano na kampuni binafsi ya usafirishaji kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka na kuelekea katika vituo vya SGR mkoani Dodoma na Morogoro ili kupunguza changamoto ya usafiri kwa abiria wanaoingia na kutoka kwenye vituo vya treni ya kisasa ya SGR. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TRC, kaimu mkurugenzi wa biashara Fredrick Masawe amesema huduma hiyo itaanza Septemba 15 mwaka huu, ambapo abiria watakaosafiri na treni ya SGR katika vituo vya Morogoro na Dodoma watapata huduma za usafiri wa mabasi hayo kutoka katikati ya mji kuelekea katika vituo vya SGR.
Utangulizi huo, shirika la reli linapenda kuwajulisha kwamba wananchi na wadau wote wa usafiri kuwa kuanzia Septemba 15 kampuni ya mabasi ya Faima itaanza kutoa huduma ya kusafirisha abiria kutoka stesheni za reli ya kisasa za Morogoro na Dodoma kuelekea maeneo mbalimbali yaliyoainishwa. Ndugu wanahabari, huduma hii mpya inalenga kuongeza urahisi wa usafiri wa abiria wa SGR kwa kuunganisha moja kwa moja na mitandao ya barabara baada ya kukamilisha safari zao kwa njia ya reli. Tunaamini hatua hii itachangia na kuchochea maendeleo ya biashara na uchumi wa maeneo husika. Aidha, huduma hii maarufu kwa lugha ya Kiingereza shuttle ni ushahidi wa fursa zitokanazo na uwekezaji wa serikali kupitia mradi wa SGR ambao sio tu unarahisisha safari za abiria na mizigo bali pia unafungua milango kwa wadau binafsi kuwekeza katika sekta ya usafirishaji na huduma zinazohusiana na masuala ya reli.
Kwa upande wake, Safina Abraham, mwakilishi wa kampuni ya usafirishaji ya Faima ambayo ndio wamepewa nafasi ya kutoa huduma hiyo, amesema kwa kuanzia wameweka mabasi 6 kwa upande wa Morogoro na mabasi 7 kwa mkoa wa Dodoma.
Makampuni ya mabasi ya Faima inapenda kuuarifu umma na wadau wa sekta ya usafirishaji kuwa kuanzia Septemba 15, 2025 itaanza kutoa huduma za mabasi kutoka stesheni za SGR Morogoro na Dodoma. Kwa mkoa wa Morogoro, vituo vya baada ya stesheni vitakuwa, tusikilize hapo kwa makini, vitakuwa ni Viwandani, stendi ya mabasi Msavu, Masika, stendi ya zamani ya mabasi. Hivyo ni kwa upande wa mkoa wa Morogoro. Na kwa upande wa mkoa wa Dodoma, vituo vyetu vitakuwa kama ifuatavyo. Vitakuwa kituo cha mabasi cha Nane Nane, Machinga Complex na Shoppers Plaza.
Kuhusu ni kwa nini jiji la Dar es Salaam halitokuwa sehemu ya huduma ya usafiri wa mabasi hayo, huyu hapa ni Siza Amin ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya usafirishaji ya Faima, ambaye amesema kwa sasa Dar es Salaam haitokuwa sehemu ya mpango huo kutokana na kuwa na miundombinu ya kutosha ya usafiri ya kuelekea katika kituo cha SGR.
Utangulizi huo, shirika la reli linapenda kuwajulisha kwamba wananchi na wadau wote wa usafiri kuwa kuanzia Septemba 15 kampuni ya mabasi ya Faima itaanza kutoa huduma ya kusafirisha abiria kutoka stesheni za reli ya kisasa za Morogoro na Dodoma kuelekea maeneo mbalimbali yaliyoainishwa. Ndugu wanahabari, huduma hii mpya inalenga kuongeza urahisi wa usafiri wa abiria wa SGR kwa kuunganisha moja kwa moja na mitandao ya barabara baada ya kukamilisha safari zao kwa njia ya reli. Tunaamini hatua hii itachangia na kuchochea maendeleo ya biashara na uchumi wa maeneo husika.
Kwa mujibu wa kampuni ya Faima, awamu moja ya mabasi katika mkoa wa Dodoma itakuwa na uwezo wa kusafirisha abiria zaidi ya 400 na upande wa Morogoro itakuwa ikitoa huduma kwa abiria zaidi ya 180.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Wasomi nchini wametakiwa kuacha kudharau ujuzi mbalimbali unaopatikana katika vyuo vya VETA kwa kile wanachokiita wamesoma elimu ya juu, kwani kufanya hivyo kuna nyima fursa mbalimbali za kiuchumi. Taarifa zaidi na Ibrahim Godfrey Mlele kutoka Njombe.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa Jukwaa la Wanawake mkoa wa Njombe, Mama Anna Mwalongo, aliposhiriki uzinduzi wa mafunzo ya ufundi stadi kwa wanawake mkoa wa Njombe, ambapo mafunzo hayo yameandaliwa na Taasisi ya Wanawake na Samia kwa kushirikiana na VETA wilaya Makete, ambapo imeelezwa kuwa watu wakipata elimu ya ufundi itasaidia kupunguza changamoto ya ajira miongoni mwa jamii.
Unatembea na joo kila siku, ukiambiwa pika hutaki, kwa sababu wewe umevaa joo, na ukishavaa ile joo huwezi kufanya hizo kazi, si ndio? Ukishamaliza tu chuo, weka joo pembeni, ingia kazini. Acheni kutembea na majoo. Kuna mtu anaambiwa sasa amemaliza degree, lakini mwanangu njoo ujifunze kutengeneza sabuni, hataki, bado anatembea na joo, si ndio? Wapo wengi hawataki, kwa sababu anajua kwamba hizi kazi ni watu waliofeli. Hapana, tuondokane na hiyo tabia, tuondokane na hiyo dhana ya kusema hivi kwamba mimi nina degree, kwa hiyo siwezi kufanya hizi kazi za ufundi ambazo ziko chini ya VETA. Hapana. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana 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 wakina mama ambao mmekuja kujifunza. Najua baada ya hapa mtajipatia ajira huko.
Mwenyekiti wa Taasisi ya Wanawake na Samia mkoa wa Njombe, Esther Mtanga, amesema kuwa lengo la kuandaa mafunzo hayo kwa wanawake wa mkoa wa Njombe ni kutaka kuwaunganisha wanawake na fursa mbalimbali za kiuchumi ndani ya mkoa wa Njombe.
Baada ya kupata haya mafunzo, tunaahidi kipato chetu kitaweza kuinuka na tutaweza kufanya vizuri zaidi, lakini pia tuna lengo la kuweza kuandaa vikundi vidogo vidogo ambavyo vitasajiliwa mfumo wa NeST kwa ajili ya kupata tenda za serikali. Lakini pia ndani ya hawa kina mama ambao wanasoma, wapo ambao ni wanufaika wa mikopo ya 10%, lakini wapo ambao wanasubiri kupata mikopo mwezi huu wa 9, na wapo ambao wanaendelea kuomba. Kwa hiyo kwa kushirikiana na ofisi ya maendeleo ya jamii, halmashauri na mkoa, Wameweza kutusaidia kutupa elimu mbalimbali na kuweza kusajili wanawake kwa ajili ya mikopo ya 10%. Kwa hiyo tunaamini tumeshapata ujuzi, tukipata na mikopo tutaweza kutoka hapa tulipo kwenda sehemu nyingine. Kwa maana kwa mfano kama leo tumeona kwamba kuna kina mama wameweza kuweza kutengeneza biskuti na wametengeneza sabuni. Hizi biskuti ukiziangalia haziko tofauti na zile ambazo ziko madukani. Kuna biskuti inaitwa Eat Some More. Ile biskuti tunatengeneza na ukionja ladha yake iko vile vile kama ambayo iko madukani. Kwa hiyo tunaamini kabisa tunaweza tukatoka hapa tupo kwenda sehemu nyingine.
Christopher Mbagwa ni kaimu mkuu wa chuo cha VETA Makete, amesema kuwa kutolewa kwa mafunzo hayo kutasaidia kuongeza ujuzi mbalimbali kwa wanawake na hivyo kwenda kuongeza kipato kwa familia zao.
Mafunzo haya tunaamini yatawasaidia wanawake kuwainua kiuchumi kwa sababu yanawapa ujuzi unaowawezesha kufanya kazi zao kwa mikono na kuweza kuzalisha bidhaa ambazo zitawawezesha kuanzisha viwanda vidogo vidogo.
Sasa na ujuzi ni uhakika wa ajira. Ukiwa na ujuzi ni uhakika wa nini? Wa ajira. Ndio maana tunaona kwamba hata viongozi wetu wakuu akiwemo Rais, Waziri Mkuu wamesisitiza sana kwamba saizi ni kutoka chuo kwenda wapi? Kwenye mafunzo ya ufundi. Kwa sababu wakiamini kwamba tukiwekeza sana nguvu hapa tutawasaidia vijana wengi, wakina mama wengi.
Christina Mng'ong'o ni mnufaika wa mafunzo haya.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mama yetu Samia kwa kutupa fursa hii kuingia kwenye mafunzo haya, na mimi nimeingia kwenye kozi ya mapishi, na ninaamini kabisa kupitia mafunzo haya akina mama tunakwenda kujikwamua kiuchumi na kuondokana na ile hali ya utegemezi, kwa sababu akina mama wengi tumeishi maisha ya utegemezi sana.
Asante sana Ibrahim Godfrey Mlele kutoka Njombe. Jukwaa la kidijitali la Piku Africa linalojihusisha na uendeshaji na minada ya kipekee kupitia mtandao limekabidhi zawadi kwa washindi wa awamu ya tatu ya promosheni yake ya minada ya kidijitali. Recho Chacha ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa hafla ya makabidhiano, meneja wa habari na mawasiliano wa Piku Africa Barnabas Mbunda amesema kuwa ni mafanikio makubwa kuona zaidi ya washindi 9 wamejinyakulia zawadi mbalimbali kwa kushiriki mnada kwa njia ya kidigitali. Amebainisha kuwa zawadi mbalimbali zilizotolewa kwa washindi ni pamoja na makombo ya bidhaa kwa bei ya chini na ya kipekee, na ameeleza kuwa bidhaa zote za kielektroniki ambazo washindi wamepata tayari zimekatiwa bima ya mwaka mzima, hivyo washiriki hawapaswi kuwa na wasiwasi kuhusu usalama na uimara wa bidhaa hizo.
Inatumia nguvu nyingi sana kuhakikisha wananchi wake wanakuwa wanapata mazingira mazuri ya kujipatia kipato, lakini pia ya kuishi. Ndio maana sisi tukaona ni vyema pia kusaidia hizo jitihada kwa kuleta vitu ambavyo mtu anakipata kwa gharama nafuu sana.
Aidha, Mbunda amebainisha kuwa promotion inaendelea na minada mikubwa zaidi bado iko mbele, huku zawadi kuu ya mwaka kwa sasa ikiwa ni gari aina ya Toyota Raum. Kwa upande wao, washindi wameeleza kwa furaha namna walivyoshinda zawadi kwa kutumia dau dogo kupitia mfumo wa mnada wa kidigitali wa Piku Africa.
Plani pia ya kufungua banda la mpira. Kwa maybe kama nitashinda labda TV nyingine nifungue banda la mpira, at least huwa hata na TV mbili au tatu, inakuwa ni rahisi kuonyesha mechi nyingi kwa pamoja.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Godwin Mawanja. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.